Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, na hii kiukweli ilishawahi kutokeaga siku kadhaa hapo nyuma kuhusiana na hii situation kama hii ilishawahi kujitokeza kwa msanii Harmonize Konde Boy, ambapo kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana Harmonize alishawahi kujitoa katika lebo ya WCB, na mwanzoni kabisa wakati anajitoa bwana, tulishuhudia vitu kama hivi ambavyo vinaendelea kwa sasa kwa msanii mwingine ambaye alibaki pale WCB. Huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny. Rayvanny bwana, kama unakumbuka vizuri, kuna tetesi nyingi sana zilisambaa kwamba anajitoa katika lebo hiyo, lakini zikaja zikapotea and then zikaja zikaibuka tena zikapotea, lakini this time around ni kwamba zimeibuka tena na tuna viashiria kadhaa na pia vile vile kuna messages zimevuja tumeziona, tunazo na tutakusomea hapa ambapo inasemekana kwamba hizo pia ni message ambazo zinaonyesha conversation kwamba Rayvanny bwana ana mpango wa kung'atuka pale WCB. So this time around bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri, moja kati ya vitu ambavyo tuliviona kwa Harmonize kipindi anataka kujitoa katika lebo hiyo ya WCB, alitoa ile issue ya signed under WCB Wasafi. Yani wasanii wengi sana wa pale WCB huaga wana hiyo issue wameiandika. Unakuta kuna hayo maneno wameandika katika bio yao pale Instagram kwamba signed under WCB Wasafi Music Label. Na kwa ukweli wakati kipindi kile Harmonize anajitoa katika lebo hiyo alifuta hayo maneno, watu wakawa wamesha note kwamba Harmonize bwana ametoa kwamba ile hayo maneno ya kwamba amesainiwa chini ya lebo ya mziki ya WCB Wasafi ameyatoa. Hapo ndipo watu wakaanza kujua kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Harmonize kweli anajitoa katika lebo hiyo, na kweli baadaye tukaja tuka confirm kwamba tayari ameshajitoa, hata ile WCB for life hashtag akawa nayo pia ameitoa. So kwa mujibu wa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba kabla hatujazungumzia hii issue ya hizi message ambazo zimesambaa mitandaoni, za message ambazo zimevuja za Rayvanny, ni kwamba kuna hiyo issue ambayo ilianza kujitokeza hapo awali, ambapo Rayvanny bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ametoa hiyo signed under WCB for life. Hapo zamani ilikuwa imeandikwa hivi, alikuwa imeandikwa ni Rayvanny huyu aliandika Chui musician from East Africa Tanzania, BET Award winner, signed under WCB Wasafi, ama Boko Video, link on bio. Umeona bwana, hivyo ndivyo ambavyo mtu mzima Rayvanny alikuwa ameandika, lakini sasa hivi this time around bwana amefuta hiyo, ameandika kwamba ameacha pale Chui musician CEO NLM Music Next Level Music TZ at Havana TZ, BET Awards winner, follow Flowers 2, akaweka pale linki, imeisha. Kwa hiyo ile issue ya kwamba signed under WCB Wasafi imetolewa, kitu ambacho watu wameanza kunote kama vile kuna uwezekano kwamba mtu mzima Vanny Boy naye pia anataka kung'atuka pale Wasafi, ambapo kuna page hapa zimeandika kwamba Rayvanny aiondoa Wasafi kwenye bio yake Insta, alafu hapo akaelezea kwamba hivi umegundua kuwa CEO wa lebo ya Next Level Music na mshindi pekee wa tunzo ya BET Rayvanny ameondoa maneno yaliyokuwa yakimtambulisha kuwa yuko chini ya lebo ya WCB. Kupitia bio yake ya Instagram, Rayvanny ameondoa maneno ya signed under WCB Wasafi, jambo ambalo linazua maswali kwa mashabiki. Je, star huyo bado yupo chini ya lebo hiyo au ameamua kupunguza tu baadhi ya maelezo kwenye bio yake? So hiyo ndo issue ambayo watu wanajiuliza huko mitandaoni. Lakini pia vile vile kuna page nyingine tena hapa ameandika pia kuhusiana na hiyo issue, amesema kwamba bwana Rayvanny amefuta utambulisho kuwa msanii wa WCB hapo katika ukurasa wake wa Instagram. Alafu akaandika kwamba bwana, kutoka Instagram page ya mwanamuziki Rayvanny amefuta utambulisho kuwa mwanamuziki aliye chini ya usimamizi wa record label ya WCB Wasafi katika ukurasa wake rasmi wa Instagram. Mshindi huyo pekee wa tunzo ya BET nchini ameibua maswali mengi mitandaoni baada ya kuondosha utambulisho huo kwenye bio yake na kuacha utambulisho kuwa mmiliki wa record label yake yeye ya Next Level Music aliyoianzisha akiwa ndani ya lebo ya WCB. So hivyo ndivyo Alivyofanya mtu mzima Rayvanny. Amemake headline kweli kweli siku hii ya leo kuhusiana na hilo swala. Okay, kuna page hapa ya Habari Trending amesema kwamba bwana Rayvanny kufuta neno signed under WCB Wasafi kwenye bio yake. Okay, huyo ni Habari Trending ameposti hivyo, lakini pia kuna Nick Mastori amesema kwamba bwana hii ya sasa hivi ipo serious sasa. Bwana, yani hii issue ambayo ameifanya sasa hivi Rayvanny bwana, kiukweli inaonekana kama vile iko serious na kweli anataka kujitoa katika lebo hiyo ya WCB. Lakini pia vile vile hapa ngoja tuangalie kwanza maoni ya wadau, maana wadau nao pia lazima waweke maoni yao kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea, kwa sababu ni issue kubwa kidogo, imekuwa ni issue nzito ambayo imecatch attention huko mitandaoni. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Hamna Ra 9514 amesema bwana, hizi ni kiki hizo, anaona kununua gari hata amuioni, akaona afanye hivyo. Of course kama unakumbuka vizuri bwana Baba Levo alitoa habari kwamba Rayvanny amenunua gari, so akaona watu kama vile wameivungia hivi kwa namna moja au nyingine, so ameamua afanye hivi ili apate attention, labda anatafuta kiki, kuna kitu anataka kutoa. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Flao 12 amesema kwamba bwana anatafuta airtime ili azungumziwe, maana nao kiki ya Paula imeisha. Kuna mtu hapa anaitwa Mwayu Furniture amesema kwamba kiukweli bwana, ipo siku huyu ataungana na Konde kuishambulia WCB. Sule Mahmud Platinum amesema bwana, kwa hiyo tukusaidiaje kama ameitoa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dansi Murerwa amesema kwamba bwana, mimi nilikuwa kitambo sana, mimi nilishajua kitambo sana ameshaondoka, lakini ni eti tu Diamond hataki kuona aibu. Hata kama alisema Rayvanny aondoki, najua kwa 100% Rayvanny hayuko Wasafi, ni Wasafini na hataki watu wajue. Si ujiulize mbona aliacha mambo ya kusapoti Wasafi, amezungumza hivyo. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kiukweli huyu atakuwa kama Mavoko. Yani amesema kwamba iwapo, yani anamaanisha kwamba huyu anaitwa Mundiki Kingali 25 amesema kwamba iwapo kama Rayvanny akijitoa pale WCB atakuwa kama Rich Mavoko, yani atapotea. Hussein amesema kwamba Hussein 1_ amesema kwamba bwana, hii ni kawaida tu, tumeshamzoea. Okay, ameona ni kawaida tu amefanya hivyo, baadaye atairudisha, wameshamzoea. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Montraz amesema kwamba bwana asitushtue bwana, aende zake huko. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli aondoe hata roho yake, tumewachoka kwa kiki zao zisizoisha. Huyu anaitwa Mangofe B92. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana tayari amefanikiwa kuchomoka huyu, ameuliza hivyo maana of course watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Rayvanny alikuwa anataka kujitoa katika lebo hiyo kwa muda mrefu, sema tu swala zima la kulipa yale mamilioni ndio alikuwa hana. So ukiwa kama mdau, hebu kama maoni yako katika comment section kuhusiana na issue message ambazo zimevuja, tutaongelea katika video inayofuata. Kuwa karibu na channel yetu, hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.